Wanakimbia. Mimi nikasema tuna hivi, wale wengine wote wakaishia njiani, tukabaki watatu. Tulipobaki watatu, tunakimbia, anatufukuza, tunakimbia. Wale wawili wakaishia njiani, nikabaki peke yangu nikiwa nakimbia. Nimekimbia nikafika mahali nikasema, hivi mimi nakimbia nini? Nikageuka, nikasitisha safari, nikageuka, nikamuuliza. Alikuwa na sura sijui ni ya mnyama gani ilikuwa hapa, sio kwamba ni mtu, alikuwa ni mtu lakini amebeba vitu vya ajabu. Nikasimama nikamuuliza, hivi wewe? Aliposimama akasimama, ndio ujue jinsi ambavyo tulivyo wajinga. Alitukimbiza huko mwanzo tukakimbia. Sasa nimemgeukia naye amesimama, si ndio angenikifikia sasa, kwa sababu mimi nimesimama, akabaki amesimama. Hiyo ndio nataka nikueleze, kidole cha Bwana kikifanya we, shetani hawezi kujigusa, hawezi, hawezi. Nikamwambia, wewe unamtafuta nani na unamfukuza nani? Akaniambia wewe, akanyoshea kidole. Nikasema umeshindwa. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Mungu amekusudia kusimama kuchukua mavuno yake, na kipindi hicho hachukuliani na mtu. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Hachukuliani na mtu, hachukuliani na mtu, na hatachukuliana na mtu. Atatembea na wale ambao wanaweza kukimbia. Nimewaambia wote walibaki nyuma, hata wawili niliokuwa niko nao ndio nilifikiri tuko watatu tuwaweza kweli, na walibaki nyuma. Nilipobaki peke yangu ndio niliweza kumkabili. Unatakiwa usimame. Usipoweza kusimama hautaweza kuvuka tunakokwenda kuingia sasa. Maana huu ni wakati ambaye Mungu, shetani ashafanya vitisho vyake, lakini wakati ambao Mungu amekusudia kuzoa ni ile anapita tu anachukua. Msiulize atafanyaje, Mungu anajua. Ataingia mahali pa na akifanya kitu kimoja watu wote watasambaratika. Sio kwamba wanasambaratika wapotee. Amekuja na malaika kuwachukua awapeleke kwenye kweli yake. Hiyo ndio namna ya mavuno Mungu anaokwenda kuvuna. Sio kama kuna mtu anaelewa anasema nini. Tulikuwa Jumapili iliyopita hapa tukasema, tukajifunza, tukaomba kwa ajili ya ndugu zetu ambao wamekwenda Urambo. Wale mlikuwa hapo kwenye ibada mlisikia vizuri sana jinsi Mungu alisema. Akasema alisimamia mambo mawili, Urambo kama Urambo kwa maana mji, na akasimama na watumishi hao wawili, kwamba Urambo kama Urambo inatawaliwa kiasi ambacho ile nguvu inayotawala imewafunika na wale watumishi. Kwa hiyo hakuna mtumishi pale. Ni kweli mimi nilishafika pale nafahamu. Yaani hata huyu ambaye tulikuwa naye huko ni kama vile alikuwa, si nitatoa mfano gani? Akasema waambie watumishi wangu wanaenda Urambo kwa ajili yetu, yani kwa ajili ya ufalme, na sio kwa ajili ya huduma ya utumishi, na sio kwa ajili sio ya nini wala nini. Hapana, wanaenda kwa ajili, kwa sababu ni wakati wangu wa kufungua. Akasema hata huyo mwenyeji walionayo watakuwa mwenyeji wao kimwili kwenye masuala ya mwilini, lakini kwenye masuala ya rohoni hawako pamoja, maana na yeye ni mmoja kati ya mateka. Na mimi nilisema, si nilisema haya? Ni kweli wale watu wamefika. Kwanza kufika tu ilikuwa mbindi na maajali njiani katokea na nini na nini, lakini kwa sababu lilikuwa ni kusudi la Bwana, shetani aliweza kufanya tricks lakini hakuweza. Yaani lile kusudi lake Mungu anakuwa lazima litimizwe. Kwa hiyo Mungu ameweza kufanya katika sehemu fulani. Kabaki swali sasa. Mungu umesema wale hawaendi kwa ajili ya Oak Mission, wanaenda kwa ajili yako. Hawa watu waliopatikana, watu mashehe wakuu wamekuja wamesarenda kwa Yesu, waliokuwa na mairizi yao wamekuja wamesarenda, Mailizi yao yamechomwa na mengineyo. Huu mji hawa watu tuwakabidhi wapi sasa? Maana watumishi wako wanatakiwa kurudi na wamefanya ile kazi uliyosema ifanyike. Ndio hicho ninachokuambia, neema ya Mungu inatosha. Akasema tafuteni kanisa la kiroho, tafuteni kanisa muwaweke hao watu hapa, neema yangu itakuwa na watu hao mahali hapa. Mungu anapokwenda kuvuna katika dakika za mwisho hatembei na dhehebu. Na mimi ndio huwa nasema huduma ya Oak Mission sio dhehebu. Sisi hatuna misingi ya kidhehebu eti kwamba tuna sijui nini huko, sisi hatuko. Ndio maana tunaweza tukafanya kazi na mtu awaye yeyote, ili mradi yeye atakubaliana na misingi ya Mungu basi, ili kazi ya Mungu ifanyike, ikiwa ni huko kwake, ikiwa ni huku, ikiwa ni wapi. Kwa hiyo jana nikawaambia, nikasema haya, nendeni mkatafute makanisa. Sasa tuna kanisa ambalo tena hao ndio tulikuwa tuwapelekee kabisa, maana tuko majirani, yani ni eneo moja. Tuko mbali kidogo, lakini ni karibu, sababu hata tukitaka umeme tunachukulia kule kwao. Lakini nalo ndio uelewe. Nilipokwenda mwaka huo, sijui mchungaji alifanya nini na nini, akaondolewa, akawekwa mchungaji mwingine. Naye tena sio amefanya nini, ameondoka, amewekwa mchungaji mwingine. Tena naye hayupo, kanisa limefungwa. Kwa hiyo hiyo unaona hiyo hali ambayo ilikuwepo. Na ukizungumza habari ya kanisa kama TAG, kwa sababu wewe unaelewa ni kwa sababu kanisa la Oak Mission lilifungwa, watu hawajui. Lakini unasema TAG mahali popote ukienda, mtu akisikia kuna TAG anaitambua kabisa huko. Kusema Oak Mission anaanza kuuliza Oak Mission kuna nani? Na nataka kutoa ile picha kwa kuonyesha kwamba anga lililokuwa limefunika pale lilikuwa ni anga la aina nyingine. Kwa hiyo nalo hao ndio tungewapa watu wote. Sasa hamna mtu. Si mchungaji ameenda Mwanza, si kwenye harusi, si nani ameenda. Hamna watu. Yaani hamna kitu kabisa mahali pale. Lakini sasa Bwana anaposema kwamba tafuteni kanisa, niliwaacha na hiyo kazi jana, nikawaambia muondoke Urambo mpaka mmekabidhi hao watu kwenye kanisa. Na kwenye hilo kanisa, yani jana wampate mchungaji, wakabidhi watu kwa maana ya mazungumzo, alafu aje kwenye mkutano, ndipo akabidhiwe wale watu pale. Na kukabidhiwa watu, tukamwambia tukasema kwamba kama yeye ataridhia, sisi atupatie mwanafunzi mmoja, tutamgharamia sisi, aje huku asome bure, arudi akasaidie watu kule. Akianza kuja chuo na wataendelea kuwahudumia watu kule, ndio nuru itaendelea kufunguliwa na kufunguliwa na kufunguliwa. Kwa hiyo utendaji wa Mungu ni wa tofauti. Ndio hicho ambacho ninachokisema leo. Tena cha ajabu, nikawa nawaza, nikasikia waambie wakikuta kanisa la Lutheran, wakikuta kanisa la Anglikana. Sasa ukiangalia unaona neema ya Mungu ina uwezo wa kumtunza mtu mahali popote mtu huyo aliko. Kwa hiyo hata katika nyakati hizi ambazo tunazokwenda kuziishi, ambazo tunaziishi sasa, tunaishi katika nyakati ambazo ni mbaya, lakini Mungu anakwenda kuvuna katika nyakati hizi hizi. Tena anakwenda kuvuna kwa wingi kuliko hizi nyakati ambazo watu wamekuwa wanahubiri Injili. Lakini ni pale tu tutakapokuwa na uwezo wa kutembea kwenye kanuni zake. Sasa kwa mfano sisi, ningesema kwamba sisi ni kanisa Bwana, lazima kuwepo na mtu atakaye, yani hao watu lazima tubaki nao. Hakuna mahali tunaenda na hakuna mahali tungeenda. Kama Mungu amesema hao watu wakabidhiwe, sisi tunawakabidhi. Neema yake itakuwa pamoja nao. Yamkini ndiyo sababu Mungu aliwatuma watu wake waende kule Urambo, ili kwa wale ambao hawajui waweze kufikiwa na hiyo neema, ili atakapoletwa mwanafunzi aweze kufunguliwa, ndipo wakafunguliwe na watu kule. Mungu anatembea kwa namna hiyo, mavuno yakapatikane kule. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Sasa Mungu anaeleza kutaka kuonyesha kwamba tuko kwenye wakati gani wa kiutendaji.
Lazima tufungue fahamu zetu na macho yetu tuyafungue. Hii ni jinsi ambavyo itasumbua watu tena itasumbua sisi ambao ni watumishi wa Mungu. Kwa sababu wakati Mungu anafanya mambo yake, yeye ni Mungu wa right side na wrong side. Watu wamezoea Mungu anapita right side. Side zote ni zake. Akipita side ya right ni kwake. Akipita wrong side ni kwake. Ndio maana kuna watu wako kuzimu, ile ni wrong side. Lakini watu wako kule. Kwamba yeye ameruhusu waende kule kwa sababu ameruhusu. Kwa sababu walishindwa kukaa kwenye kanuni. Kwa hiyo wakati Mungu anapotaka kufanya jambo lake, anapita kwenye njia zote zile ambazo zinazoweza, njia zozote zile zinazoweza kupitika, ili mradi afike kufanya kile anachotaka kufanya. Sasa tukitembea kwa kanuni ambazo tumezizoea, ninataka kuwaambia kabisa, watu wanaenda kuachwa mbali sana. Watu tutabaki ndani ya makanisa yetu tukipiga miayo ndani ya makanisa, lakini wanaokwenda kusimama na kuhubiri, nimewaona waliokwenda Urambo walivyong'arishwa na Mungu. Yaani nataka niseme na wasubiri warudi tu, nikae nao kikao Alhamisi, wanafunzi wote mwambiane, naweza kusahau wale nyinyi na wale wengine Alhamisi, wale wengine si ndio wako darasani? Nataka nikae nao wanafunzi ndio niseme nao. Sababu kuna vitu vingine nitasema nao wao wenyewe. Wameng'arishwa. Kuna watu nimeona wamepaa, yani wamechua, wamepaa, wameenda, yani wako kwenye ranki nyingine wakiwa bado ni wanafunzi. Na Mungu alisema wakati ule ile ile wiki, mimi sikutaka kusema, nikasema watu nisiwaogopesha, waende tu wakakutana nao kule wenyewe. Lakini alisema katika field ambazo wameshawahi kuzifanya, hii ndio field ngumu, kwa sababu ndio iliyobeba utukufu wao. Sasa nikiwaangalia nikasema hawa walivyofurahia ile safari, wasije wakaanza kurudi, wacha waende na moto huo huo wa kufurahia ile safari, wakikutana na ule ugumu kule, ndio hapo hapo wajue namna gani ya kwenda nao. Lakini Mungu amekuwa mwaminifu kwao na ameenda pamoja nao na ametenda pamoja nao, na niseme sifa na utukufu zimrudie yeye. Kwa hiyo huu ni utendaji ambao umebeba sura tofauti tofauti. Hatukuzi huduma sisi, hatukuzi kanisa. Tumesema mwakani tunaenda kule, sijui ni kwa kitu kuna Ndorobo, sijui na wakina, hata majina siwajui kule. Na hatuendi kule kuwapa kunaenda Oak Mission. Sisi hatuko huko. Sisi Oak Mission ni watenda kazi. Kazi yetu sisi ndio tunaenda sasa. Hapa ndio wanazaliwa majemedari watakao kuwa wanazunguka na kwenda. Makanisa huyu sijui ni mchungaji ametoka wapi amekuja kusoma hapa. Kanisa lake kila mwaka tutalitembelea kwa nguvu ile ile. Tutakuwa na ratiba ambazo yani zinakuwa tayari zipo, lakini wanavyoendelea kuongezeka ndivyo mwisho wa kwisha hao watumishi wa Mungu utajikuta mwaka mzima hakuna anayetulia kwenye kituo. Maana yake mkitoka huku mnaenda kule, mkitoka kule mnaenda kule, mkitoka kule mnaenda kule. Hatujui ni Oak Mission, hatujui sijui ni TAG, hatujui ni EAGT. Sisi tunachojua ni nini? Kile ambacho Mungu amekusudia kukifanya sasa cha mavuno, sisi ndio participants. Sisi ndio wahusika ambao ndio tunaingia. Ndio maana mtu yoyote aliyoko katika ulegelege hawezi kumaliza chuo, huwa hawezi. Hata akajitahidi vipi hawezi. Kwa sababu kumaliza ina maana umefaulu, sio kwenye masomo ya kuandika, umefaulu kwenye ulimwengu wake kwamba unafaa kwenda, wewe ni jemedari. Kuna watu ambao hawajaingia hata darasa la kwanza, lakini ni jemedari kwenye kanuni za Mungu za kiutumishi. Kwa hiyo hiyo ndio kazi ambayo tunaokwenda nayo, na ndio kazi ambayo Mungu anakwenda kuifanya, na ndio jinsi anayokwenda kuifanya. Ndio maana nikasema siku moja, aje Muislamu anakuja kusoma, ameletwa na Mungu, ni mtumishi. Hata tunasema utoke huyo ni kahaba, tunasema akae ni mtumishi. Kwa sababu hao ndio Mungu amewakusudia waende wakafanya. Ukisema unataka aliyevaa kola aje akasome, anakuja kukukwamisha, maana analiturujia ndani yake, hawezi kuelewa. Biblia inasema kwamba Mungu aliwaficha wenye hekima, akawafunulia wale ambao ni wapumbavu, wasio na elimu iwayo yoyote, wasiojua chochote, ndio Mungu amewafunulia ili wakifika mahali waweze watu kushangaa. Na hawa tena Ni wakina nani? Ulienda kule Mwanalugali, shuhuda nazozipata za kule ni nyingi na ni kubwa. Watumishi wanawatafuta, wanasema tunawataka wale watu walikuja hapa, tunawataka, tunawataka. Mwisho anawaambia wale hamwezi kuwapata, wale wanatembea kwa kanuni. Kamwambia tena ukawaambie hawa hawahongeki, hawashawishiki, hawaibiwi, maana wako mikononi mwa Mungu. Sasa huwezi kuwaiba watu kwenye mikono yake Mungu. Ndio maana ikifikia kabla Mungu akiona hii haikae vizuri, anasukuma nyuma, anasema burudi kwanza, maana utaenda kuleta shida kule mbele. Utafanya wana majemedari wangu wakamatwe na maadui. Kwa hiyo rudi nyuma kwanza, tukuandae tena, waache hao waende. Hizo ndio kanuni ambazo Mungu anakwenda kufanya nazo kazi sasa hivi, na ni kanuni ambazo zinahitaji nidhamu ya hali ya juu. Yaani nidhamu ya hali ya juu, nidhamu ya hali ya juu, sio kutembea kwa mazoea. Yaani unatengenezewa discipline ambayo inakubadilishia rosta yako ya kimaisha. Nikisema rosta, maana yake si watu wana jinsi yao. Umetengeneza rosta kabisa, mimi ndio huyu, maisha yangu ndio haya. Inaenda kuvurugwa, na ikivurugwa unaingia kwenye rosta yake sasa. Kiingia kwenye rosta yake unaanza kutembea kwenye mapenzi yake, ndio sasa anaanza kuelekeza haya haya. Bila hivyo huwezi kuenda na utaweza kufanya, lakini Mungu ni mwaminifu. Mimi haya nayasema kwa sababu Bwana amesema ni nini anaenda kufanya sasa. Kwa mimi niko hapa kutoa taarifa ya kile ambacho Mungu anaenda kufanya sasa, na hatazami sura ya mtu, hatazami sura ya mtu, hatazami cheo cha mtu, hatazami elimu ya mtu. Hiyo Mungu haangalii. Mungu anaangalia mavuno yake. Ndio wakati wake sasa, ni wakati wake, anaangalia mavuno yake na anakwenda kuzoa. Kwa hiyo anatafuta wale anaowatengenezea mikono mirefu, watakuwa kwenda wakifanya hivi wanaweza wakazoa. Hata kama mtu alikuwa ameshindikana na adui kwa kiasi gani, wakifanya hivi wanaenda wanawafukua huko chini, wanawapandisha juu. Kwa hiyo hata kama alikuwa ameshikwa, hata kama alikuwa amegandamizwa kwa namna gani, huyo anafufuliwa. Kama alikuwa ashawekwa na shetani kwamba ni maiti, anafufuliwa. Kwa hiyo hao ndio majeshi ambayo Mungu anakwenda kufanya nao kazi. Sio kwamba ni mimi tu nawaandaa. Mungu ana vituo vyake maeneo maeneo, anaandaa watendakazi wake. Ulimwengu mzima mtasikia mlipuko, mtausikia mlipuko kila mahali. Sasa hivi hata huko Arabuni wameshaanza kuokoka. Mtoto wa sijui mfalme wa Kuwait ameokoka, sijui mtoto wa nani kule Irani ameokoka, sijui yani wameanza, na wengine wakawekwa kama 10 hivi mashehe wa huko wanakiri kwamba Yesu ni Bwana, wameokoka. Sasa inatembea pole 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 pole, atakapokuja kufumuka sisi tuwe tayari na sisi tumesimama. Ndio maana tunapeana hizi taarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah. Kwa hiyo usije ukatazama nyuma, usije ukageuka nyuma, maana wakati ambao tulionao umebeba sura nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa neema Mungu itoshe, naomba niingie nifundishe yale aliyotaka Mungu tuangalie, tumeweza kusema. Tunaendelea na somo letu ambalo ni wito wa ufufuo. Wito wa ufufuo wetu ambao tulipita katika maeneo mengi tangu tulipoanza, tukawaona kwamba sisi kanisa ni wakina nani. Tuliona mara ya kwanza kwamba tumefananishwa na mwanamke, na ile sura ya ama ile picha ama muonekano ama jinsi ambavyo Bwana alitufanya tuwe. Tuliangalia zile nafasi za mwanamke kwa sehemu, sio zote, hatukuweza, lakini kwa sehemu zilitosha kuweza kuonyesha ile picha ambaye kanisa limebeba kwa sura hiyo ya mwanamke ambaye tulipewa. Na tukasema kwamba katika sura hiyo ya mwanamke, mwanamke tukamwona ni mvumilivu, ni mwenye huruma kuliko mwanamume. Mwanamke ni mvumilivu, mwanamke ni msafi, usafi wa moyo na usafi wa mwili. Mwanamke ni anajua kupenda. Kwa hiyo akipenda ndani ya moyo wake, akifanya maamuzi anakuwa amefanya. Mwanamume anaweza akawa na wanawake 6, wote anawaita ni wachumba zake. Hapo bado anatafuta, na kila akienda kwa kila mchumba mmoja Anaona kwamba ni mimi tu, hakuna mchumba mwingine. Akija kwa ni mimi tu, hakuna mchumba mwingine, kumbe mko sita. Sasa hiyo ni udanganyifu unaokaa ndani ya mwanamume, kwa maana hawana usafi wa mwili wala wa kiroho. Kwa hiyo mwanamke ni ngumu sana, na wale ambao wapo ni kwa sababu walishaharibiwa. Lakini nature ya mwanamke anataka awe na mtu huyu mmoja at a time. Kwa hiyo kama amepata mchumba atakuwa na huyo, waende naye aone kwamba inakuwaje. Hata kama ndio alikuwa na mtu mwingine akaja huyu, ataanza kuangalia kwanza hao wawili ndio aone huyu mmoja na phase out, wacha nitembee na huyu, nisimame na huyu, nione tunafika wapi. Lakini mwanamume utakuta wako sita ama saba, saa nyingine hata 10. Kwa hiyo tuliona mwanamke ni msafi na anajua kupenda, na kwa sababu hizo tukaona zile quality za kanisa ndani ya mwanamke. Kwa nini Yesu alifananisha kanisa lake na bibi harusi ama mwanamke? Lakini ndio tukaja tukafika mahali tukaziangalia hizo moja moja, utakatifu, uvumilivu, kupenda na huruma, tukaziangalia, ambazo hizi ni tabia za Mungu. Kwa hiyo kwa sababu ni tabia za Mungu, ni tabia ambazo zinatakiwa zikae ndani ya kanisa, zikae ndani ya mwana wa Mungu, ambazo tulizipitia zote tukazitazama. Tukasema ya kwamba katika kuwa na tabia hizo sasa ndio sasa tunafika kwenye hatua ya kanisa kujua yeye ni nani, kujua yeye ni nini, na kujua kwa nini mimi ni huyu, ama kwa nini niko hivi, ama kwa nini naitwa hivi. Yani kwa nini, lile neno kwa nini linapatiwa majibu. Sasa lakini kwa mwanamke kupoteza, kwa kanisa kupoteza hiyo sura sasa ya kanisa, yani ile sura alitakiwa kuwa nayo iliyobeba mambo manne ambayo tuliyatazama hayo: upendo, uvumilivu, huruma na utakatifu. Tukaona kwamba kanisa limefika mahali likashindwa kujitambua kwamba yeye ni nani, yeye ni nini na kwa nini. Sasa ile kwa nini ndio tunaliona kanisa leo, pamoja na kwamba sisi ni kanisa, tumempata Yesu, neema yake imetosha, Yesu ni mtoshelevu, lakini bado tuna maswali, kwa nini? Yaani mtu ameokoka lakini bado haamini wokovu alionao. So hivyo ndio vitu ambavyo tunaenda kuviangalia leo, hivi vitu vitatu. So tutaanza kuviangalia leo, Mungu akitujalia tukavimaliza, well and good. Kama hatutavimaliza, neema itatosha kuona ni wiki ijayo tena neema itatosha. Amen. Kwa hiyo tunaenda kuangalia hivi vitu vitatu. Tunakwenda kuanza na mimi ni nani, kujitambua kwamba mimi ni nani. Hili ni jambo ambalo ni muhimu sana kwa kanisa. Nikisema ni muhimu sana kwa sababu kuna hali ambayo tunatembea nayo sisi ambayo ni kanisa isiyobeba utambulisho wetu. Tuna hali tunayotembea nayo sisi ambayo ni kanisa isiyobeba utambulisho wetu. Na inapofikia mahali kwa mtu anatembea, yani anaishi nje ya utambulisho wake, anaweza akatambuliwa kuwa kitu chochote. Anaweza akatambuliwa kuwa kitu chochote, kwa maana akafananishwa na kitu kiwacho chochote. Maana kitu kinaitwa identity ya mtu ndiyo inayofanya mtu anapokuwepo mahali popote atambulike kwamba huyu ni nani. Sasa nikisema hiyo simaanishi mambo ya vyeo, pamoja na kwamba mambo ya vyeo vinahusika pia, ni moja ya identity. Lakini kwa sababu tunajifunza habari za kanisa, tunaangalia kwamba mimi ambaye ni kanisa, je, natambulikaje machoni kwa watu? Natambulikaje ulimwenguni? Natambulikaje kwenye society, kwa jamii inayonizunguka? Natambulikaje?
Natambulikaje? Lakini ili basi niweze kutambulika huyo ambaye ndiyo mimi, ni nani anayetengeneza utambulisho? Ni mimi mwenyewe. Kwa mfano, mimi ni mkurugenzi wa kampuni ya Coca-Cola. Nikienda mahali siwezi kwenda tu nikasema mimi naitwa Helena, nimekuja kufuatilia. Kwa mfano kama kuna hiki na hiki mnaweza kuja kununua soda na nini. Sasa watu lazima watakuuliza. Sasa ule utambulisho ni nani anayeutengeneza? Ni mimi ndio nautengeneza. Kwa nini mimi ndio nautengeneza? Ninautengeneza ili ninapofika mahali husika pa utambulisho ama pa kutambulishwa ama pa kujitambulisha. Hii ni kitu kinaitwa introduction kwenye mambo ya kawaida ya kibinadamu. Ninapofika mahali pale, mimi naitwa Hellen Sogia, ni mkurugenzi ama ni meneja masoko wa kampuni ya Coca-Cola. Tunatengeneza bidhaa ya soda inayoitwa Coca-Cola, na niko hapa kwa kuwakilisha kampuni yangu. Naita kampuni yangu sasa, mimi meneja wa masoko wala sio mwenye kampuni, lakini naita kampuni yangu kwa sababu mimi ni mwakilishi. Niko hapa siwezi kusema kwamba niko hapa kutambulisha, kuwakilisha kampuni ya Bakhresa. Niko hapa kwa sababu nimeshajitambulisha mimi ni meneja masoko. Kwa hiyo ni meneja masoko wa kampuni inayoitwa papa papa papa. Tunatengeneza bidhaa papa papa papa. Kwa hiyo niko hapa kuiwakilisha kampuni yangu ninaofanya kazi hapo. Sasa sitasema hayo, lakini nasema kampuni yangu kwa sababu mimi nimeaminiwa na huyo mwenye kampuni, ameniamini ndo akanipa nafasi hii. Na aliniamini akanipa nafasi hii kwa sababu kuna utambulisho ambao ulinitambulisha mimi kwake. Utambulisho ulionitambulisha mimi kwake ni kulingana na elimu aliyokuwa anaitaka yeye ya mtu ili aweze kuishika nafasi hiyo. Mimi nilikuwa naye. Kwa hiyo mimi sikuenda tu, nataja tu majina hivyo, sikuenda tu labda kwa Bakhresa alafu nikasema kwamba mimi naitwa Helena, nimeona mmetangaza kazi fulani, kwa hiyo nilikuwa naomba nifanye kama mtanipa hiyo kazi. Lazima kuwe na utambulisho. Nani anayetambulisha? Bado nabaki ni mimi. Kwa sababu mimi ninapoenda pale lazima nibebe vyeti vyangu, kwa sababu atanihoji maswali, tutazungumza, nitatoa maelezo ya mdomo, lakini uthibitisho wa maelezo ni makaratasi ambapo nilisoma hicho ambacho nimejifunza, unachokitaka wewe, mimi nina elimu yake. Kwa hiyo mimi nimeenda kujitambulisha. Na nani alitengeneza utambulisho? Ni mimi nilitengeneza, kwa sababu ni mimi ndio nilienda shule. Hakuna mtu mwingine alienda shule. Kwa hiyo mimi ndio nimetengeneza huo utambulisho ambao unanipa mimi nafasi sasa ya kuweza kwenda mahali nikajitambulisha mimi kwamba ndio huyo. Sasa tunapokuja hapa, napoenda kujitambulisha hivyo, nimetengeneza utambulisho mimi kwa kusoma, kupata elimu. Kwa hiyo nimeenda pale, ataanza kunisikiliza kwa sababu ya utambulisho niliotengeneza. Nikienda nimwambie tu kwamba ni hivi na hivi, nimeona umetangaza hivi, una elimu gani? Mimi sijasoma. Hivi atakusikiliza kweli? Hawezi kusikiliza. Sasa ndio hii tunachosema kujitambua mimi ni nani. Leo hii tunahubiri, tunafundisha, watu hawataki kutusikiliza. Watu hawatusikilizi kwa sababu tumepoteza utambulisho wetu. Tumepoteza sifa ya utambulisho wetu. Hatutambuliwi sisi ni wakina nani, hata ndiyo kumfanya mtu anisikilize. Kwa hiyo kwenda kukaa kwenye meza moja na meneja ama mkurugenzi wa kampuni fulani aanze kunisikiliza, kitakachofanya anisikilize ni ule utambulisho ambaye mimi niliuingilia gharama. Kwamba kuna wakati niliingia gharama nikautengeneza nikiwa peke yangu.
Sasa ndio unanipatia nafasi ya kukaa mbele ya mkuu yeyote huyo atakayekuwa, alafu aweze kunisikiliza, aweze kunijadili, aweze kunikubali, hata aweze kunipokea. Sasa kanisa tuna shida hiyo, tumeshindwa kujitambua ya kwamba sisi ni wakina nani, na kwa sababu hizo tukapoteza sifa ya utambulisho huo kwamba sisi ni wakina nani. Kwa hiyo tunajiita ni kanisa, lakini tumepoteza utambulisho. Na utambulisho huo ulipopotea, tunaona ni nini kinachoendelea kwetu sisi sasa hivi. Tunaona jinsi ambavyo kanisa liko, kwa sababu kama mtu anatazamia, unasikia mtu anasema kuna mtu ameokoka pale, mpelekeni, anaweza akamsaidia kwenye mambo. Anafika kwa yule mtu aliyeokoka, hana uwezo wa kumsaidia yule mtu, hana uwezo hata wa kusema naye kitu chochote, hana uwezo hata kumsaidia yeye mwenyewe anamwambia ngoja nitakupeleka mimi wa Jumamosi naendaga kule mjini kule tunakokwendaga, alafu hivi na hivi nitakupeleka. Ndio kanisa limefikia hapo, kubeba watu wapeleka, kwa sababu utambulisho wa kanisa hapo. Lakini sivyo walivyofanya kanisa la kwanza. Kanisa la kwanza walisimama wakafanya wao, kwa sababu waligharamia ile nafasi ambayo ndio walikuwa wanaitendea kazi, wakatambuliwa. Waligharamia waliokaa na Yesu, waligharamia hata kina Paulo ambaye nimesema habari zao, na wamegharamia pia hata wakati wa kuanza kuifanya ile kazi kwenye yale magumu ambayo walipopelekwa barazani, walisimama hawakugeuka. Na waliposimama ndiposa wakaachiliwa, wakatengeneza mazingira ya hofu hata kwa wale waliokuwa wanawakamata. Mwisho wakawa wanawaambia nendeni mkawafungue waondoke waende zao. Wanakuja wanafunguliwa, wanaambiwa nyinyi mmeambiwa muondoke. Wanasema hatuondoki. Nini kiliwafanya wanasema hatuondoki? Identity, utambulisho wao. Hichi kitu nasema ni muhimu sana, utambulisho wao. Wakasema hatuondoki, mlitukamata, nenda kawaambia hao wakubwa zako. Wanamwambia yule askari, waambie wakubwa zako walitukamata wakaamrisha tuwekwe ndani. Iweje sasa wanatutoa kwa siri? Wametuchapa na viboko, wametuabisha mbele ya halaiki wa watu, watu wote wanajua tuko ndani, waje wao waje wakatutoe. Kitu gani kiliwafanya waseme vile? Identity. Walitambua utambulisho wao ni wakina nani, na wakasema waje wakatutoe, hatuondoki kwa siri siri. Hata wakati minyororo ilipofunguliwa kwa kina Paulo wamefungwa, askari akataka kujiua, akamwambia usijiue, sisi tuko hapa. Kitu gani kiliwafanya wamefunguliwa, gereza liko wazi, waondoke? Akasema hatuendi, hatutoroki, kwa sababu tukiondoka bila mtu kujua tumepoteza identity, tutaonekana tumefanya nini? Tumetoroka. Kuna mtu anaelewa hiyo? Tumetoroka. Na sisi utambulisho wetu haufanani na kutoroka. Twakaa hapa hapa mpaka kukuche. Askari wewe unayefungua milango uone milango yako iko wazi na wafungua wako wako ndani. Ndio sasa sisi tutatoka tuende. Ndio wakatoka wakaenda. Kitu gani kiliwafanya wafanye hivi? Identity. Leo kanisa tumepoteza hiyo. Tumepoteza kwa sababu kuna mahali tulitakiwa kulipa gharama ya kutengeneza utambulisho, hatukutaka kulipa gharama. Kwa hiyo inapofika mahali sasa tumetembea na maisha ya wokovu yaliyobeba uvaruvaru.